Okay, Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Hakuna namna, inabidi nijaribu kuendelea kulieleza hili na uhakika litakusaidia kwa namna moja ama nyingine, na uhakika litakusaidia. Ukiwa serious na Mungu, Mungu lazima atakuwa serious na wewe. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Manake kuna userious ambao unahitajika kwenye maisha yako kwa ajili ya Mungu, ili Mungu na yeye aweke userious kwenye maisha yako. Usipomtafuta Mungu, Mungu hataonekana kwako. Usipomuomba Mungu, Mungu hataleta vitu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukuonyesha umuhimu wako wa vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya mbele za Mungu ili uone hayo matokeo. Kwa bahati mbaya sana sisi ni watu ambao, samahani kama nitakuwa naanza na lawama, najaribu kukuonyesha kitu kitakusaidia. Sisi tumekuwa ni watu ambao ni wepesi sana wa kumlalamikia Mungu. Kwa nini kitu hiki hakitokei? Kwa nini hiki hakitokei? Kwa nini sipati hiki? Kwa nini sipokei hiki? Kwa nini sijibiwi hiki? Tumekuwa tuna hizo lawama sana, lakini tumeshindwa kuzingatia na sisi kwamba tuna jukumu la kufanya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni issue ya win-win situation. Hii sio kitu tu ya Mungu kufanya kwako. Wewe unafanya nini kwa Mungu? Kitu gani ambacho wewe unakifanya mbele za Mungu ili Mungu akione akifanye na yeye kwako? Lakini kwa bahati mbaya tumekuwa tu watu ambao tunaachilia lawama sana, tunaachilia lawama sana ya kwamba sijapata hiki mpaka sasa, sijapokea hiki mpaka sasa, Mungu amenitenga, Mungu amenitupa, Mungu amenisahau. Jaribu tu, kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanalalamika, jaribu tu kukaa dakika chache, jaribu kufikiri, okay, Mungu amekusahau, wewe umemkumbuka Mungu kwa kipi? Bwana Yesu asifiwe. Nikupe sekunde ngapi utafakari hili jambo? Unasema Mungu amekusahau wewe, wewe umemkumbuka Mungu kwa kipi? Ama ni kitu gani ambacho umekifanya cha kumkumbusha Mungu ili Mungu akiangalia iko kitu akukumbuke? Labda nikupe tu mfano wa yule kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Yule Rahabu ambaye anatambulika kama kahaba alifanya kitu ambacho kitamkumbusha Mungu, lakini kitawakumbusha na wale wapelelezi ambao walikuwa wakirudi kuangamiza, wataona ishara ambayo iliwekwa pale kwenye dirisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani Mungu akikiangalia kwenye maisha yako kinamkumbusha ya kwamba na huyu anatakiwa kupata ndoa, na huyu anatakiwa kufanikiwa, na huyu anatakiwa kubarikiwa kwenye mikono yake, anatakiwa kubarikiwa kwenye kazi na biashara zake, duka lake linatakiwa liongezeke, na huyu anatakiwa kufanikiwa kwenye kilimo chake. Mungu anaona kitu gani ambacho kinamkumbusha kama kumbukumbu ambacho wewe umekifanya? Lakini ni mara ngapi sisi tunamwambia Mungu ametusahau, Mungu ametusahau, mi Mungu naona amenisahau, mi Mungu naona hanipendi. Okay, wewe unafanya kitu gani ambacho kinafanya Mungu aone ya kwamba wewe unampenda Mungu? Nataka tu twende taratibu, twende taratibu, tuache kuwa watu wadogo kiroho. Unanielewa? Najaribu nikulishe chakula ambacho kitakusaidia ujue ya kwamba nafasi ulionayo katika ulimwengu wa kiroho sio nafasi ya kuchezea chezea. Acha tu kuwa mtu wa kulalamika kila siku. Kiroho hatupaswi kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yale maombi ya Habakuki, Mungu hakuyaelewa sana. Jaribu kusoma yale maandiko. Habakuki akasema anataka kulalamika, Mungu asikie kwa habari ya kulalamika kwake. Hayakuwa maombi mazuri sana mbele za Mungu, hayakuwa maombi mazuri sana. Lakini tumekuwa ni watu ambao tunalalamika sana. Unashindwa kuelewa kwamba na wewe una jukumu la kufanya kabla ya Mungu kufanya jukumu. Wewe una portion yako pia, na wewe una sehemu yako ya kufanya. Na ndio maana kuna kanuni nyingi ambazo Mungu ametuelekeza, kuna maelekezo mengi ambayo Mungu anayaachilia kwetu, lakini kwa bahati mbaya hatuyafuati hayo maelekezo, ila tunataka tu miujiza itokee from nowhere. Nisikilize nikwambie kitu, hakunaga miujiza inayotokea from nowhere. Inaweza ikawa ni habari mbaya sana kwako, lakini ndo ukweli. Mimi nakwambia ukweli, nimeagizwa na Mungu nikwambie hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakunaga miujiza inayotokea from nowhere. Kuna kitu ambacho kimepandwa ndo kinaleta hayo matokeo. Kuna kitu ambacho kimewekezwa ndo kinaleta hayo matokeo. Roho Mtakatifu amekuwa akinipa maelekezo mengi sana. Kuna vitu anajaribu kuvifunua kwangu na nina uhakika naona atakao vipate hivi vitu, ya kwamba Mungu anapotaka kukusaidia huwa anaangalia kile ambacho amekiahidi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na anapojaribu kuangalia kile alichokiahidi kwenye maisha yako, anategemea ataona hatua ambazo umezichukua kwenye kile alichokiahidi kwako. That we call faith. Tunaita imani. Na hatuiti tu imani ikabaki kwenye kikundi cha imani, no. Inatakiwa itoke kwenye kikundi cha imani iende kwenye kikundi kingine cha imani yenye matendo. Niliwahi kukwambia na narudia tena kukwambia ya kwamba mimi sitishwi na mtu mwenye imani, ila natishwa na kuogopeshwa na mtu mwenye imani yenye matendo. Kwa sababu imani yenye matendo ni imani Inayokutoa chini inaenda kukuonyesha ahadi za Mungu kwenye maisha yako, na unaanza kureact ama kuact kwenye hizo ahadi za Mungu, na Mungu anapolitazama neno lake anakujibu. Mungu hajibu maombi yako. Nisikilize nikwambie kitu, wala hata naogopa nisikuchanganye. Mungu hajibu maombi yako. Mungu anajibu neno lake ambalo limebeba ahadi. Kwa unachotakiwa ukitambue ni kutambua ya kwamba Mungu ameniahidi nini kwa huu ugonjwa nilionao. Mungu ameniahidi nini kwa umaskini nilionao. Mungu ameniahidi nini kwa utasa nilionao, ama kwa hasara ambazo nazipata kwenye biashara zangu. Mungu ameniahidi nini? Unachotakiwa kutambua tu ni hiko. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kwamba nisiingie humo ndani kwa sasa hivi nisije nikakuvuruga zaidi, lakini Mungu atusaidie, kwa sababu unaweza tu ukalia ukatokwa na machozi. Mimi sijakataa machozi ni pati ya maombi, kulia inaweza ikawa ni pati ya maombi, lakini Mungu hashtushwi na machozi yako. Nasikitika kukwambia hivyo. Mungu hashtushwi na kilio chako wala machozi yako. Nenda kasome maandiko anavyosema, nimeaona machozi yako, sijui nimesikia kilio chako. Baada ya hapo jaribu kuangalia sentensi zinazoendelea. Mungu akalikumbuka agano aliloagana na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akalikumbuka. Kwa wangeendelea tu kulia na kutoa machozi na Mungu asikumbuke agano. Nataka nikwambie, wana wa Israeli mpaka leo, huenda mpaka leo wangekuwa bado wako Misri. Na hata sijui story ingekuwaje, yani historia ingekuwaje so far mpaka sasa hivi. Lakini Mungu asingekumbuka agano. Manake Mungu anapokumbuka agano, Mungu anakumbuka promise, ahadi ambayo aliwaahidi. Wakati anazungumza na Ibrahim, Mungu alieleza wazi ya kwamba okay, uzao wako utaenda utumwani miaka kadhaa, baada ya hapo mimi Mungu nitakuja kuwatoa. Alizungumza hivyo kwa Isaka, kwa Yakobo, alitoa hayo maelekezo. Kwa Mungu hakushtushwa na kilio chao, Mungu hakushtushwa na machozi yao. Zaidi sana kilio chao na machozi yao yalimsababishia Mungu alikumbuke agano. Narudia kusema, Mungu hajibu maombi yako. Mungu anajibu ahadi zake ambazo wewe unazisimamia kwenye maombi yako. Hii sentensi isiwe ngumu, kwa jina la Yesu Kristo. Natamani upokee kile ambacho Roho Mtakatifu anajaribu kunisaidia nikiachilie kwako. Natamani upokee. Mungu anachokijibu kwenye maisha yako ni ahadi zake ambazo wewe unazisimamia kwenye maombi yako. Kwa Mungu hajibu maombi yako. Hauwezi tu ukawa unasema naomba. Ndio maana kuna watu wanasema, mtumishi, nimeomba sana. Umeomba nini? So far umeomba nini? Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu, na ndio maana Mungu ananituma niko hapa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kuna kitu ambacho natakiwa nikiachilie kwako na niendelee kukiachilia kwako, kwa sababu ndicho kitakachokusaidia wewe. Acha kuwa Mkristo wa kawaida, acha kuwa mtu wa kawaida. Mungu hajakuumba wewe kuwa mtu wa kawaida. Mungu hajakuumba wewe kuwa mwanadamu wa kawaida. Kuna vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani yako, na kinachokukosti mpaka sasa hivi ni vile tu haujajua maarifa. Unatakiwa ulishwe maarifa ya kimungu ambayo yatakutambulisha baadhi ya vitu. Kitu cha kwanza, yatakutambulisha wewe ni nani katika ulimwengu wa kiroho. Jambo la kwanza. Jambo la pili, itakutambulisha nafasi ulionayo katika ulimwengu wa kiroho. Haya ni mambo ambayo usipoyazingatia hamna kitu unafanikiwa kwenye hii dunia. Na ndo kitu ambacho shetani anapiga kwa watu wengi. Shetani anakuondolea identity yako, nilikufundisha kwenye ibada mbili zilizopita. Anakuondolea utambulisho wako kwenye ulimwengu wa kiroho. Lakini pia shetani anachopambania kwako, yani anakufanya usijue nafasi yako katika ulimwengu wa kiroho. Biblia inaeleza hivi, na nitaendelea kufundisha zaidi. Biblia inasema hivi: sisi ni makuhani, lakini pia sisi ni wafalme. Manake tuna access ya kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kuhani, jitahidi kuelewa. Ukiwa kuhani, manake una nafasi ya kumiliki na kutawala kwa njia ya maombi. Na ukiwa mfalme, manake una nafasi ya kumiliki na kutawala kwa neno lako. Mfalme anatawala kwa neno. Sijui kama unaelewa ama nakuchanganya, lakini Roho Mtakatifu ninaomba akawe juu yako, akusaidie. Kuna mahali unahitaji kupata msaada. Kuna mahali unahitaji kupata msaada. Namba ya madhabahuni ni 0758 708804. Sisi tuko hapa lakini tunahudumia ulimwenguni kote. Kwa njia ya mawasiliano, kwa njia ya mtandao, tunahudumia ulimwenguni kote. 0758 708804. Anyway, nikurudishe kwenye mtiririko wa somo letu ambalo tumekuwa nalo na tunaendelea nalo kwa sasa, na najaribu nikupeleke haraka haraka ili tuende kwenye maombi, tusipoteze muda sana, na nina uhakika kabisa Ijumaa hii tutakuwa na ratiba ya maombi. Ijumaa hii tutakuwa na ratiba nzuri kabisa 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 ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa nikikueleza kwa habari ya wingu la giza na namna ambavyo mamlaka ya giza inafanya kazi kwenye maisha yako ama kwenye maisha ya watu.
Wewe kama hauamini kile ambacho kinaelezwa na neno la Mungu, sio rahisi wewe kupata msaada. Sio rahisi kupata msaada. Kwa sababu ukishindwa kujua kwamba kuna tatizo lipo ndani yako, hauwezi kutafuta namna ya kulitibu hilo tatizo kwa sababu haujui kama kuna tatizo. Okay, ukishindwa kujua kwamba we ni tatizo, hauwezi kutatuliwa, hauwezi kupata msaada wa kuwa salama kwa sababu umerefuse, umekataa kwamba we ni tatizo ama kuna tatizo ambalo linakutafuna ndani yako. Na nimejaribu kwenye ibada zilizopita, ibada kadhaa zilizopita, nimejaribu kukuonyesha baadhi ya dalili ama ishara ambazo unatakiwa uziangalie kwenye maisha yako, kwa sababu hizo ishara ndo zinakutambulisha ya kwamba hauko sehemu salama. Hizo dalili ndo zinakuonyesha ya kwamba mazingira ulionayo ama mazingira yaliyokuzunguka sio mazingira salama, na unatakiwa uchukue hatua za haraka ili uweze kutoka kwenye hiyo situation, uweze kutoka kwenye hiyo changamoto, uweze kutoka kwenye hayo mazingira. Na nilikuonyesha tu nikakwambia, bwana, zipo kama dalili nne ama ishara nne, huenda zikawa nyingi sana, lakini hizi nne ndo zimebeba mambo mengi sana ndani yake. Zimebeba mambo mengi ndani yake. Na nikakuonyesha tu ile dalili ya kwanza, vile ambavyo una lose identity, vile ambavyo unapoteza utambulisho wako. Unapoteza utambulisho wako. Sitamani kueleza mambo mengi kwenye vitu vilivyopita kwa ajili ya kuokoa muda. Kama unatamani kuyajua mengi, unaweza ukarifaa, unaweza ukarudi nyuma kwenye masomo kadhaa yaliyopita. Nimejaribu kukupitisha, nimeonyesha sehemu ya kwanza, nimeonyesha sehemu ya pili, sehemu ya tatu. Najaribu kukuonyesha hatua kwa hatua tulipopita. Nikakuonyesha sehemu ya kwanza kwamba unapoteza utambulisho wako, you lose your identity. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wale watu ambao wanaishi maisha sio ya kwao, wanafanya kazi ambazo sio zao, wanafanya biashara sio zao. Na ili shetani, asante Roho Mtakatifu, ili shetani akutoe kwenye reli ya kufanikiwa kwako, lazima atakupeleka wewe kufanya kazi ambayo sio ya kwako. Na ndio maana wengi hamfanikiwi kwenye hizo kazi, kwa sababu jaribu kujiuliza mara mbili mbili, mbona unafanya kazi na unatumia energy ya kutosha, unazidisha mpaka masaa, kwa nini haufanikiwi? Shetani anachopambana nacho kwenye maisha ya watu ambao wameandikiwa kufanikiwa, anakupeleka kwenye mazingira ili uonekane kwamba na mimi nafanya kazi sio nastahili kufanikiwa, kumbe unafanya kazi ambayo sio ya kwako na hauwezi ukafanikiwa kwenye hiyo kazi kwa sababu sio ya kwako. Natamani kuna mtu anielewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo biashara mbona haileti matokeo? Lazima ujiulize mara mbili mbili. Wewe ndio unafanya biashara ambayo sio ya kwako. Na kitu ambacho shetani anajaribu kukutengenezea wewe umlaumu Mungu ni kwamba Mungu ulisema utabariki kazi za mikono, mbona nafanya kazi sibarikiwi? Mbona nafanya biashara sibarikiwi? No, hiyo kazi unayoifanya ni ya kwako. Hiyo biashara unayoifanya ni ya kwako. Hayo mahusiano ulionayo ni ya kwako. Au unaendelea tu kumkumbatia huyo mchumba, huyo binti, huyo kijana, unaendelea tu ni wa kwako. Unapigwa matukio kila siku, unashindwa kushtuka ya kwamba maybe I'm not, siko katika mazingira sahihi, labda siko katika eneo sahihi. Hivi vitu hata hauwazi. Wewe uko busy tu, unaamka asubuhi unaenda kazini, unaamka asubuhi unarudi usiku sana, unaamka asubuhi unaenda kufungua biashara. Lini umekaa ukamuuliza Mungu, Mungu, hii biashara ni ya kwangu? Mbona sioni wateja? Tatizo liko wapi? Kwa sababu chochote ambacho Mungu ameweka mkono ndani yake lazima kitabarikiwa. Chochote ambacho Mungu ameruhusu lazima kitabarikiwa. Muulize tu Mungu, hii kazi ambayo nimeipata, umeniruhusu niwe kwenye hii kazi? Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Roho Mtakatifu anisaidie nisikuchanganye. Kila ninachokieleza upate msaada. Mimi niko tu hapa na natumiwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufungua ufahamu wako. Wengi wamekamatwa na unapoteza muda, unapoteza miaka yako. Jaribu tu kuangalia kwenye hiyo kazi, umefanya kazi miaka mingapi, matokeo yakoje? Sio kwamba nataka, be careful, usije ukakurupuka ukaacha kazi bila kumuuliza Roho Mtakatifu akupe maelekezo. Usije ukakurupuka kwenda kufunga duka lako bila kumuuliza Roho Mtakatifu akupe maelekezo. Na ndio maana nimekuambia tutakuwa na maombi baada ya haya mafundisho, tutakuwa na maombi this week, tutakuwa na maombi na tutaombea vitu vyote hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamlaumu Mungu sana ya kwamba hatubarikiwi kwenye kazi na kwenye biashara, lakini hiyo kazi Mungu amekupa au shetani amekupa? Hiyo biashara Mungu amekupa au shetani amekupa? Hivi unajua kwamba shetani pia anatoa? Unaweza ukaomba na shetani akakupa usipokuwa makini, na ndio maana hakitakuwa na matokeo. Jaribu kuangalia watu ambao wamepata kazi kwa waganga wa kienyeji, watu ambao wamepata biashara kutokana na uganga, watu ambao wamepata uzao kutokana na ushirikina. Watu, jaribu kuangalia vile vitu so far vinaendeleaje mpaka sasa hivi. Labda wewe ni shahidi, nazungumza na wewe na umeshapitia haya mambo, umekutana na hivi vitu. Unaweza ukawa shahidi wa haya mambo. Bwana Yesu atusaidie sana. So sitamani nipoteze muda kwenye hili eneo moja. Nimekuonyesha tu namna ambavyo unapoteza identity yako. Kuna mtu alitakiwa kuja kwenye maisha yako akusaidie, lakini hakuoni wewe.
Haoni sura yako. Kwa hawezi akadeliver msaada kwa sababu you are not you. Sijui sentence unaielewa? Wewe sio wewe. Kuna vazi umevikwa, kuna wingu la giza lipo juu yako. Kwa watu wanakuja unashangaa wanapishana na wewe. Kuna mtu alishuhudia, nisikilize nikwambie ukweli. Kuna mtu alishuhudia madhabahuni. Anajiuliza tu, mbona wateja wanaenda kwa wenzangu? Maduka yamepangana hivi, maduka yamepangana. Na yeye anauza vitu ambavyo wenzake wanauza kabisa na bidhaa ni nzuri kabisa, lakini anashangaa wateja wanapokaribia kwenye duka lake wanaenda kwenye maduka ya wengine, wanaenda kwenye maduka ya wengine. Nakupa ushuhuda, jitahidi kuelewa. Wanaenda kwenye maduka ya wengine, wanaenda kwenye. Baadaye akaanza kujiuliza, kwani what is happening? Mbona paka mama fulani ni jirani yangu kabisa, ni jirani yangu yule mama, lakini mbona anapokaribia kwenye duka anaenda kwingine? Mbona wale walikuwa ni wateja wangu, lakini kila wanapokuwa wanakuja dukani kwangu, kwa nini wanaenda kwingine? Why? What is happening? Huyu mama alijiuliza haya maswali. Najaribu kukupa shuhuda ambazo zitakusaidia. Huyu mama akaamua kufanya utafiti kabla ya kumlaumu Mungu. Akafanya utafiti. Akaenda kuwauliza wale wateja wake, jamani, mbona siku hizi siwaoni dukani? Au mmebadilisha vijiwe? Au mnanunua kwingine? Mbona ulikuwa mteja wangu sikuoni? Akauliza baadhi ya wateja wake. Wateja wake wakafunguka, wakamwambia, sasa mbona duka huo umefunga? Kila tunapokuja dukani kununua mahitaji duka limefungwa. Kwa hiyo inabidi twende kwa jirani, inabidi twende kwingine. Huyu mama akajiuliza, akulieleza hili mbele yao, lakini akajiuliza ndani yake, sijawahi kufunga duka zaidi ya yale masaa ya usiku, lakini sijawahi kufunga duka eti nimepata dharura yoyote. Akajiuliza, lakini hao wateja wanamwambia, sasa unafunga duka tutakujaje? Unafunga duka, unafunga duka, unafunga duka, hakuna namna. Listen to me. Wingu la giza linapotanda mahali, wingu la giza, I repeat it again, wingu la giza linapotanda mahali linakuondolea identity, linakuondolea utambulisho wako. Ndo kitu ambacho huyu mama akachukua hatua ya kufanya. Akaingia kwenye maombi, akaliondoa lile wingu, akaondoa nguvu zote za adui ambazo zimekuwa zikitumika kwa ajili ya kuonekana yeti duka lake limefungwa, ya wengine ndo yako wazi. Wateja wanapokuja kwake wanapitiliza kwingine kwa sababu duka, lakini yeye amefungua duka na anawaona wateja. Lakini kwa nini hawaji? Kwa sababu wateja hawamuoni yeye na hawaoni duka, kwa sababu wanaona duka limefungwa. Losing identity. Losing identity. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Sasa hatuna muda, watu wa Mungu, kueleza kila kitu. Lakini sehemu ya pili ambayo nilikufundisha, najaribu kutoa maelekezo ili nikusaidie uweze kupata nafasi ya kurudi kwenye somo lililopita ujifunze vizuri zaidi kama ndo umeanza na mimi hapa. Lakini sehemu ya pili nilikuonyesha namna ambavyo watu wanachukua hali ya kujichukia, na hii nilieleza kwa upana sana. Nikisema nipite kwenye kila eneo naweza nikajikuta napoteza muda mwingi. Hali ya kujichukia inatengeneza roho ya uchungu ndani ya mtu. Roho ya uchungu ikitengenezwa ama ikiumbika ndani ya mtu, inampeleka mtu kwenda kuwa na hali ya upweke ama ukiwa, hali ya kujiona hastahili. Anaanza kukaa peke yake na kujifanyia maamuzi peke yake. Na ukishafika kwenye hii hali, unaingia kwenye hali ya njia panda ya kwenda kufanya maamuzi magumu. Nilikupa hata mifano ya watu ambao walifanya maamuzi magumu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuonyesha kila kitu. Natamani urudi kwenye ibada iliyopita, itakusaidia. Siwezi nikatumia muda mwingi hapa kulieleza hili, na nilieleza kwa upana sana, kwa upana sana. Natamani twende kwenye sehemu ya tatu, ili tukitoka kwenye sehemu ya tatu twende sehemu ya nne, alafu tuingie kwenye maombi. Si ni sawa? Namba ya madhabahuni ni 0758 708804. Hii ni namba ambayo unatupata mahali popote ulipo duniani. Hii ni namba ambayo unatupata. Hakikisha unajiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, lakini pia unaweza ukahitaji ushauri wa kiroho, ukahitaji maombi na maombezi, then tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Nimetumwa na mbingu na Mungu amenituma na Roho Mtakatifu ananipa maelekezo ya kuhakikisha ninamsaidia mtu ambaye anahitaji msaada, namsaidia mtu ambaye anahitaji msaada. So kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanahitaji msaada wa Mungu kwenye maisha yako, please be connected. Be connected. Jiunge pamoja nasi. Ratiba za maombi ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Wasiliana na sisi, eleza mambo yako, eleza mahitaji yako. Sisi tutahakikisha tunakupa ushauri wa neno la Mungu, tunakupa maelekezo kwa msaada wa Roho Mtakatifu, alafu tunaingia kwenye maombi pamoja. Lilikuwa jambo la pili, hali ya kujichukia. Lakini jambo la tatu ambalo nataka nikusaidie, kusahaulika. Kusahauliwa ama kusahaulika. Unapokuwa kwenye mazingira ya chini ya mamlaka ya giza, ama unapokuwa kwenye mazingira ya wingu la giza, matokeo yake utajikuta aidha unasahaulika ama unasahauliwa. Ni maneno mawili ambayo yana maana moja. Unasahaulika ama unasahauliwa, kwa sababu anayekusahau ndo anayekusahau. Sijui kama nakuchanganya. Na natamani leo nikupitishe kwenye maandiko. Kuna vitu nikuonyesha alafu nikupe break.
ili tuingie kwenye sehemu ya 4, alafu baada ya hapo tutaingia moja kwa moja kwenye maombi. Nataka nikuonyeshe kitu na kitakusaidia. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 40 na tuanze Mwanzo 40. Kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa 23. Kwa kifupi tu labda nijaribu kuelezea. Hii ni habari ambayo inamhusu Yusufu. Nikisema Yusufu wengi mnamfahamu. Yule kijana ambaye alichukiwa na ndugu zake wakamuuza, akaenda utumwani. Kwenda utumwani kakutana na vitu vingi kule, vitu vingi, vitu vingi, kasingiziwa vitu vingi kiasi mpaka akapelekwa gerezani. Nataka nikuonyeshe tu amepelekwa gerezani kwa kusingiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Kapelekwa gerezani kwa kusingiziwa. Kwa akawa gerezani akijua kabisa mimi sijatenda kosa lakini nimesingiziwa. Kwa niko hapa gerezani. Pointi ya tatu ambayo naizungumza, nazungumza kwa habari ya kusahaulika ama kusahauliwa, roho ya kusahauliwa. Na watu wengi sana mnakutana na haya mazingira. Kabla sijakusomea hili andiko, watu wengi sana mnakutana na haya mazingira, mnasahaulika kwenye maisha yenu na mnasahauliwa kwenye maisha yenu. Neno la Mungu linasema hivi, kwa kuwa umekuwa wa thamani kwenye kitabu cha Isaya, kwa kuwa umekuwa wa thamani na mwenye kuheshimiwa, Mungu anasema na mimi nimekupenda. So kwa sababu hiyo nitainua watu ama nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Maanake kumbe Mungu amesha release watu kwa ajili yako. Mungu amesha release wateja kwa ajili ya biashara yako. Mungu ameshamuinua bosi fulani kwa ajili ya wewe kupata kazi. Si unanielewa? Mungu ameshamuinua mke ambaye utamuoa, mume ambaye atakuoa. Mungu ameshainua watu ambao watakusaidia, watakuwa madestiny helper. Are we together? Unaelewa ninachokizungumza? Kuna watu ambao wameshainuliwa, wanakusubiri tu wewe usimame kwenye line. Kuna watu Mungu ameshawainua ambao watakusaidia A, B, C, D mpaka Z. Kuna watu wameshainuka. Yaani kuna mtu ameinuliwa ambaye atakusaidia kwenye ndoa, kuna mtu ameinuliwa atakusaidia kwenye kazi, yupo atakusaidia kwenye hiki, yupo atakusaidia kwenye biashara. Watu wameshasimamishwa kwenye safari yako ya maisha. Wingu la giza linapokuja linatanda juu yako, linakufanya usahaulike. Listen to me. Haijalishi hata kama kuna mtu ameinuliwa na Mungu kwa ajili ya kukusaidia, usipozingatia namna ya kuomba, kumuombea huyu mtu na kukaa vizuri na Mungu, huyu mtu anaweza asiachilie msaada. Mimi nakwambia ukweli. Ile tu Mungu ameahidi, asante Roho Mtakatifu. Ile tu Mungu ameahidi ahadi fulani kwenye maisha yako haimaanishi kwamba itatimia. Zipo kanuni usipozifuata hakuna kitu kitatimia kwenye maisha yako. Zipo kanuni usipozingatia kuzifuata. Haijalishi kwamba Mungu amesema mimi ni Mungu nikuponyaye, so nitakuponya tu, nitakuponya. No, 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 no. Kuna kanuni. Mungu ni kweli amesema kubariki nitakubariki, lakini haimaanishi tu baraka utakutana nazo kiolela. No, kuna kanuni. Na ndio maana kati ya vitu ambavyo tunazingatia kuvifundisha hapa madhabahuni, tunafundisha kanuni za wewe kufanikiwa, za wewe kumuona Mungu kwenye maisha yako, za ahadi za Mungu kutimia kwenye maisha yako. Zipo kanuni lazima uzifuate. Kwa sio tu kwamba Mungu ameinua mtu atakaye kusaidia basi ndo atakuja tu kukusaidia. No, kuna kanuni. Kuna kanuni. Okay, kitabu cha Mwanzo sura ya 40, nikupeleke mstari wa 23. Neno la Mungu linasema hivi: lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Alimsahau. Bwana Yesu asifiwe. Alimsahau. Kulikuwa kuna watu wawili ambao walifungwa pamoja na Yusufu. Wafungwa walikuwa wengi, lakini tunazungumzia hawa wawili. Waliota ndoto wakiwa pale gerezani. Mmoja akaota ndoto yake na mwingine akaota ndoto yake. Walivyoota ndoto, Yusufu akawasaidia. Ndio maana kuna kitu nataka nikusaidie. Roho Mtakatifu ananifundisha kitu hapa. Unapokuwa unadhani umetengwa, umesahaulika, unapokuwa unadhani ya kwamba kama Mungu amekusahau, kumbe kuna kitu Mungu anataka ukifanye kwenye yale yale mazingira ili akupeleke hatua nyingine. Imagine sasa, sijui kitu gani unatakiwa ukipate hapa. Imagine Yusufu angetembea na hasira, aka Mungu amenisahau, Mungu ameniacha, kwa hata hao wameota siwatafsiri wala nini, siwatafsiri, na waacha kama walivyo. Najua naweza nikatafsiri na Mungu anaweza kanisaidia, lakini kwa sababu Mungu ameniacha siwatafsiri. Angebaki na hasira, maisha yake angebaki gerezani, kwa sababu alitafsiri ndoto za hawa jamaa wawili na ndoto zote zikatimia. Mmoja alimwambia kabisa ukweli, bwana, hii ndoto yako uliyoota utakufa, wewe utaondoka kabisa, shughuli yako inaishia hapa. Na kweli kilitokea hiko. Huyu mwingine akamwambia, wewe utapanda ngazi, utapandishwa, mfalme bwana atakukumbuka, atakupeleka viwango vingine. Na ndio kikaenda kutokea. Lakini Yusufu aliwapa maelekezo kabisa, akamwambia, jamani mnikumbuke. Ukiangalia Mwanzo 40 kwenye mstari wa 14 anasema, lakini unikumbuke utakapoyapata haya mema, ukanifanyie fadhili, ninakuomba ukanitaje jina langu kwa Farao ili niweze kutoka gerezani, ukanikumbuke. Lakini unaendelea ukurasa wote hapa, maelezo mengi hapa, huyu jamaa hakumkumbuka. Mpaka mstari wa 23 bado huyu jamaa ambaye alipata msaada wa tafsiri ya ndoto kwa Yusufu hakumkumbuka. Na Biblia ika notice kabisa, inasema lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.
Roho ya kusahaulika inatengenezwa na wingu la giza ama mamlaka ya giza kwenye maisha ya mtu. Mara ngapi watu wameahidi watakusaidia, wako wapi mpaka sasa hivi? Mara ngapi watu waliahidi watakushika mkono? Ah, bwana usijali, tutakusomesha. Bwana wewe soma tu, usijali, connection ya kazi tutakupatia. Mara ngapi? Yuko binti yangu mmoja yuko hapa madhabahuni, alienda taifa fulani, siwezi nikalitaja hapa. Alitoka hapa nchini akaenda kule na rafiki yake wa karibu kabisa akamwambia njoo huku, si unajua sisi tumeshaishi huku, nimeolewa huku na vitu kama hivyo, njoo naweza nikakusaidia ukapata connection ya kazi. Huyu binti yangu akaacha biashara zake hapa kwenye mikono ya watu, akaacha kazi zake hapa, akasafiri akaenda. Amefika kule, rafiki yake kambadilikia, kamsahau kabisa, hataki kukumbuka vile vitu ambavyo alimwahidi, kambadilikia. Binti anapata tabu huko, anahangaika, anahangaika, siku zimebaki chache, sijui arudishwe afanye nini, makorokoro ni mengi sana. Lakini rafiki yake kabisa wa damu kamsahau. Hajataka kukumbuka mema yote, hajataka kukumbuka ahadi ambazo alimwahidia, kamsahau. Nataka nikwambie kitu, wanadamu wanaweza wakakusahau, lakini Mungu hawezi akakusahau. Mungu aliyekutoa mahali alipokutoa hawezi kuja kukuacha hapa. Kuna safari inaendelea. Huyu mkuu wa wanyweshaji alimsahau Yusufu, hakumkumbuka kabisa, lakini haimaanishi kwamba Mungu alimsahau Yusufu. Ndio maana natamani nikuonyeshe sasa, maandiko ni mengi, natamani nisogee na wewe kidogo. Tukivuka chapter tukaenda Mwanzo 41, nikuonyeshe tu kuanzia mstari wa 5 nikupeleke wa 6, wa 7 na wa 8 kama itawezekana. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu kile alichokifanya Yusufu wale aliowasaidia hawakuzingatia, hicho hicho Mungu akakifanya kwa Farao. Nisikilize nikwambie kitu. Huenda kuna watu ulitegemea watakusaidia kwa sababu labda wewe uliwasaidia, alafu wao hawajakusaidia. Listen to me. Hiyo fadhila ambayo umeifanya haijapotea. Huo wema haujapotea. Kuna mtu mwingine mkubwa zaidi atatengenezewa mazingira na Mungu, na natamani tu niishie hapa, hata sitaki kuendelea zaidi. Kuna mtu anapata msaada hapa hapa. Kuna mtu anapata msaada hapa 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 hapa. Maandiko ni mengi na sitamani niamalize yote, hatuwezi endelea. Hapa hapa kuna mtu anapata msaada. Listen to me. Huo wema ambao uliutenda mahali na watu wakaudharau, watu hawakuuzingatia. Nisikilize nikwambie, huo wema ndo utakuwa ukumbusho wako wakati ambapo kuna mtu mkuu, kuna mtu mwenye hadhi ya juu, kuna mtu mwenye hela zake, kuna mtu mwenye connection zake, atakuja kuhitaji msaada ambao wewe uliwasaidia watu ambao walikusahau. Sijui kama unaelewa. Haujapoteza. Haujapoteza. Ule wema ambao uliutenda kwa watu haujapoteza. Kwa jina la Yesu haujapoteza. Huo wema utaleta matunda kwenye maisha yako. Huo wema utaleta matokeo, na usiache kutenda wema. Nisikilize, usiache kutenda wema. Hata Biblia imetukumbusha, anasema msichoke kutenda mema, kwa sababu mavuno yapo, mtavuna tu, mtavuna tu. Laiti Yusufu asingetenda wema kwa hawa jamaa ambao walimsahau, asingekuja kutenda wema kwa Farao, kwa sababu Farao pia aliota ndoto sawasawa na hawa wafungwa ambao waliota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikusaidie kitu. Lengo la Farao kuota ndoto ilikuwa ni connection ya Mungu ili Yusufu amsaidie Farao. Si unaelewa? Na huyu jamaa ambaye yeye alipona hakufa, kati ya wale ambao waliota ndoto, huyu aliyepona alipona ili awe karibu na Farao, na alipandishwa cheo ili awe karibu na Farao, azijue siri za Farao, na akisha kuwa karibu na Farao, Farao atakapoota ndoto atamjulisha huyu jamaa ambaye yuko karibu naye. Na huyu jamaa atakapojulishwa ndoto ya Farao, huyu jamaa moja kwa moja atamkumbuka Yusufu ambaye alimsaidia kutafsiri ndoto kipindi yupo gerezani. Roho Mtakatifu ananiambia hili somo litaendelea. Ili somo litaendelea. Kabla ya kukupeleka point ya 4, ili somo litaendelea. Kuna watu mnatembea na roho za kusahaulika. Pamoja na kwamba kuna wema umeufanya kwa watoto wako, kuna wema umewafanya kwa wazazi, kuna mema mengi umeyafanya kwa watu, kwa ndugu, kuna mema mengi umeyatenda, lakini kuna watu wamekuwa na hali ya kukusahau. Nisikilize nikwambie, wema hauozi. Wema hauozi. Ulichokipanda nataka nikwambie utakivuna. Wema hauozi. Na kwa sababu wao wamekusahau haimaanishi maisha yako yameishia hapo. Wao ndo watakuja kukupa connection. Watakuja kukupa connection kubwa zaidi ya wao. Kwa sababu ukiangalia maandiko, na nitakupitisha kwenye somo linalofuata, nitakupitisha. Ukiangalia maandiko, ukienda kwenye Mwanzo 41, ukaangalia kuanzia mstari wa 37 huko, ukaenda mpaka wa 40 na ngapi huko, utaona vile ambavyo Yusufu akapata heshima. Yusufu akapata heshima. Bwana Yesu asifiwe. Farao anamwambia Yusufu na anawaambia watu, tupate wapi mtu kama huyu? Imagine taifa zima kukuwa na mtu kama Yusufu. Itakuwa kwenye maisha yako, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa yako, eneo lolote la maisha yako, kuna kitu Mungu anaweka ndani yako ambacho kitakutofautisha. Si wamekusahau?
Don't worry, don't worry. Tukutane kwenye ratiba ya maombi. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Unahitaji ushauri wa kiroho, maombi na maombezi, 0758 70 8804. Si wamekusahau? Just wait. Tunaingia kwenye maombi. Ipo connection inakuja kubwa zaidi. Waliokusahau ni wadogo wadogo tu, ni wadogo wadogo tu. Wala hata usijali, wala hata usiumie. Mwanadamu anaweza akakusahau, lakini Mungu hawezi akakusahau. Mtu anaweza akakusahau, mzazi anaweza akakusahau, mtoto wa kwako kabisa anaweza akakusahau, lakini haimaanisha kwamba Mungu amekusahau wewe. Usikose kwenye ibada inayofuata. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Shalom kwa sasa.